Usikose kusubscribe channel yetu.
Mheshimiwa.
Unaweza jitambulisha?
Mimi ni Bernard Saidi, niko mzalendo halali, ni katika kundi ya kuangalia usalama yenye inaangalia RN5 juu ya vizuizi fulani, niko chargé na suivi,
Umesema kwa kundi gani? Labda watu wangependelea kujua zaidi.
niko wa CPLC Barfa Bebe Biloze Bishambuke yenye naongozewa na Akida Ngoma Nzito Delphin Kalem.
Ndio kiongozi, umefanya ziara ya kikazi siku nyingi huko Fizi, kwenye mapori na kwenye miji mbalimbali. Tuambie kazi imeendeka namna gani sehemu umetoka?
Wakati tumeweza kutoka hapa, tuliruhusiwa rasmi na FARDC na pamoja na wazalendo wenye wako Fizi kama vile maakida fulani fulani, naweza kutaja akina Rene William ya Kutumba Ngoma Nzito, waliweza kututuma Fizi ili tuende angalia nini kinachoendelea kutoka mji wa Uvira mpaka Misisi, kuangalia nini vizuizi vya barabarani wakati watu wanasafiri wanaenda wako wanalalamika sisi viongozi wa VDP na FARDC tuko na vizuizini barabarani. Sasa hatukukuwa tunaelewa ni nini. Donc mimi nilishuka puke niangalie nini chenye kinaendelea barabarani, na ndio maana nitoka hapa mpaka hapa Uvira mpaka Fizi tukasaidizana, yaani mission ilikuwa ya FARDC kuangalia nini kinaendelea kule.
Ndio, kama jinsi umesema mumeenda katika hali ya kuona binafsi ile mabarriere illegale ambayo ilikuwa ikisumbua raia. Baada ya nyinyi kufika, mmeziona na maamuzi yenu ilikuwa namna gani?
Wakati tulitoka hapa mpaka Baraka hatukuona vizuizi, lakini kutoka Baraka mpaka Misisi tulikuta kuko vizuizi vya barabarani ambavyo vinazuia raia kutembea kirasmi. Na wakati tulisaidizana na FARDC juu sie tulikuwa ba accompagnateur kuangalia FARDC tafanya nini juu ya kutosha ile vizuizi, tulikuta vizuizi ni vya mingi kutoka tu Baraka kufika Misisi. Tulipata mabarriere illegal au moins 12, na zile barriere tuliweza kuzilunguza kutoka Baraka mpaka Misisi.
Hizo bariere zilikuwa za wanani?
Kulikuwa za FARDC, kulikuwa za wazalendo tofauti juu tuko magrupe za mingi me yote tukavimaliza tukazilunguza na tulikuta probleme kubwa. Mtu anasema aseme ninatia position, donc position ni ka, lakini ka iko na nyumba mbili, ile ka haieneze condition. Ndio tukaona ni barriere tu bwa kunyanyasa baraia, ndio tukazilunguza zote. Na kutoka Baraka kufika Misisi tulilunguza bule buka swatangizaka haziko ka ni vitu tu vya kunyanyasa tu raia, tukalunguza 12.
Bariere ya kusumbua raia. Na hizo bariere zilikuwa zikiomba pesa ama zilikuwa tu?
Ndiyo, ce sont des barrières payantes na ziko illegal, hazijulikani na serikali. Ko barriere zenye ziko legal na zenye ziko illegal. Zile zote zenye ziko illegal zikuwe za muzalendo fulani na fulani, zote tumeweza kuzilunguza. Na watu wanalalamika sana, sio watu ile magrupe za bazalendo na za FARDC ke tumezitosha, me tunaweza kuwaomba wasikilize juu ni ordre ya gouvernement, hapana kutesa raia.
Wazalendo FARDC wako pale juu ya kuprotéger mali ya raia bila ubaguzi, akuo wa kabila fulani hana tatizo.
Na unaweza ukatoa nini kama ujumbe wako kwa wale wazalendo ambao walikuwa na hiyo tabia na wale wa FARDC walikuwa na hiyo tabia, na kwa raia ambao wanasafiri, kwa sababu kulikuwa wale tayari walikuwa shakataa kwenda kusafiri Misisi kutokana na hizo mabarrière? Unatoa nini kama ujumbe?
Ninatoa ujumbe kwa FARDC, njo baba wa baréservistes. Juu sie tuko baréservistes, tunaaccompagner armée nationale na njo FARDC. FARDC kwanza yo peke iko na mshahara inalipwa bila tatizo. Pourquoi tena kutia mabarrières aseme hizi zinakutaniwa ni za FARDC? Na wazalendo wote waliprofiter ile erreur ya FARDC. Donc FARDC itoshe zile mabarrières, na tuliweza kuzitosha na tulikuwa pamoja na FARDC sous secteur ya Fizi juu mheshimiwa commandant région hakukuwa na wakati ya kujidéplacer, kuna kazi za mingi mingi. Pe tulitembea na bazalendo tofauti bila ubaguzi na zote zilitolewa bila tatizo. Mais FARDC ikuwe modèle, na sisi wa VDP kama vile wazalendo ifo tunaheshimia, hatukuingia mu baréservistes juu ya kuintercaler ile maactivités za raia. Donc raia napashwa kuwa huru un peu partout Mkongo, labda ikuwe sheria natoka kumoja mataifa peut-être, mais il faut sie bote tuheshimie, lakini modèle itoke ku FARDC juu wanalipwa.
Raia unawaambia nini wale wasafiri?
Bale basafiri bakuwe huru, baanze tembea, na wakati batapata shida tulifanya comité de suivi. Comité de suivi inachangia wazalendo na wazalendo tofauti na FARDC kwenda biko banaatake ule mwenye atagangania ifo afungwe na hata tetelewa na mtu yoyote. Et ça je confirme, juu hatuwezi kufanya kitu na contraire yake.
Tunakushukuru kiongozi.
Asante.
Usikose kusubscribe channel yetu.